Mimi kama kijana wenu, kwa ruhusa yenu, nitatembea na huyu mama vijiji vyote vya Kubo, na nitahakikisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na nguvu zenu hichi kiti cha MCA tunakileta kwa mama.
Ukipita hawa, nataka tulete gari hapa. Wamama hata kama ni 20, vijana 20, wazee 10, waende nao State House waone vile iko. Na nataka niwaambie Wakamba raundi hii, msifanye mdharauliwe.
Wewe usha kuwa Mkamba. Anataka kuwa MP wa area hii. Akirudi mpokee, mpigeni kura. Manyoa mlimpatia jina nyinyi hapa Kubo South. Na anasema huko ni kwake. Hata bibi pia aliniambia alipewa hapa, sijui yuko wapi. Ili yeye pia anasema atakuja waombe kura. Seneta wetu ni Issa Boy. Mumpatie kura. Sababu baba anasema mkimumixia sana huku na huku ndio shida. Juzi Uhuru alikuwa naye na Ruto. Akijaribu kuongea Ruto anaambia mimi nitaondoka na watu wangu bwana. Nipe kama unipi mimi naondoka. Ndio unaona sasa Kenya imefikia mali iko. Hii Kenya imemalizwa na yule atarekebisha hii maneno ni yule mzee yuko pale Raila Amolo Odinga. Dadi akasema mimi nachukua mama sababu wale wanaumia ni akina mama. Sasa wa mama Wangari, Martha Wangari Karua ndio deputy president. Ngilu tuliambia sisi Raila anasema Ngilu nataka kuwa naye State House na Kalonzo awe waziri mkuu. Si Kenya imekamilika? Mercedes aende afanye kazi na Raila ama abaki na boga boga akisema vizuri. Kioko nani Dr. Muloka pewe yake. Mimi nitakaa tu mimi nakula, hata sitaki kazi mimi. Na ngoja ikifika mwisho mwezi amesema kuna pesa italipwa wazee. Naenda kule na draw pesa yangu nakuja nakaa. Kula vizuri kweli kweli, na nyinyi mnakula vizuri. Na hii matunda yenu iende kule shambani, iende kule kwa market Kongowea. Ile soko walileta wanajenga pale Kombani, hata mimi pesa yangu imezama kule. Kuna kijana wangu alikuja akachukua pesa. Pia juzi nasikia yule mwanakandarasi alikuja akaifunga tena. Bado mnataka tuongezee tu muda wao. Kateni wale watu. Mimi nitakuja hapa, Mercedes nitarudi hapa.
Na tunataka kutuma salamu direct kwa Raila Honorable Raila Amolo Odinga, aweze kumwambia atume hizi salamu za Shimba Hills ili tukaweze kupata kipaumbele, tuwekwe mstari wa mbele ili tukapate haya maendeleo. Tunaomba maendeleo kwa ukaribu sana. Tunaomba Shimba Hills Hospital ika-upgradiwe iwe kubwa, tuweze kupata huduma za kisawasawa, tupate x-ray department, angalau tupate mini surgeries, tuongezewe madaktari, hata maambulance ziongezwe. Mheshimiwa, pia tunaomba ile mtambo mkubwa unaokuja wa kusaga matunda, sisi ni wakulima tena sisi ni wafugaji, tunaomba kwamba ule mtambo uishe ukakamilike, tukaweze kupata ajira kwa vijana, iwe utupatie soko kubwa ya matunda yetu na bidhaa zingine shambani. Huo huo mtambo utaenda kufungua infrastructure automatically, barabara zikuwe bora na tupate mambo mengi yainuke. Hii town next time ukirudi hapa upate ni town moja iko inafanana na ingine ile ya Nairobi ama ya Kisumu. Tunaomba muambie baba atuweke mbele sana katika kimaendeleo. Tukipiga signal anatujali na anatusikia ili akaweze kuboresha. Tuko karibu na msitu mkubwa pale ambao huo msitu una attract tourism. Tunaomba hizi barabara pia wakati zitaboreshwa na tuwekewe lami, tutaweza kupata investors na tupate hata tourist wanaweza kupitia gate ya kidogo wakiingia kwa ile msitu. Huo msitu uko na wanyama, unasikia hata simba yuko pale ndani, kuna ndovu, kuna hata hawa wanyama wadogo wadogo, mpaka chameleon wako pale ndani na nyoka. Tunaomba itupatie ajira, ile msitu iwe ni baadhi ya kutufungulia ajira kwa vijana. Vijana wako wengi kweli, lakini wengi hawajapata suluhisho ya kudumu. Tunaomba wakati hizi vitu vitafunguka na miradi nyingi itafungua ajira yao. Tunaomba pia tushikwe mkono hata na national through the national empowerment programs zao wapate kwa wingi, ili wakajiinue katika miradi Na mabiashara. Tunaomba pia katika county government iweze kuchukua wengi wetu ili wakaweze kupata ajira ya kudumu, wakaweze kusaidika na hizo kazi through either County Public Service Board ama County Assembly Service Board. Tunaomba sana uweze kufikisha habari hizi kwa Raila Amolo Odinga ili akatushike sana. Tuko na town ya Lukore upcoming ambayo pia inaweza kutusaidia kupanua uchumi wa sehemu ya Kubo South. Saa hii sisi hapa ni Shimba Hills sub county kama vile Samburu. Kwa hivyo juzi nilikuwa na waheshimiwa Ngilu, Charity Ngilu, Mishi Mboko na Dr. Naomi Shaban. Hangeweza kufika Kubo South kwa sababu waliniambia they had only a program of 4 sub counties. That is the existing one. Lakini nikawakumbusha we have extra 2, Shimba Hills and Samburu. And soon we are breaking out from Matuga kuingia ya Shimba Hills. Na wakaniambia next program they will program for Shimba Hills sub county na pia Samburu sub county. Kwa hivyo I'm looking forward kutengeneza dais kubwa ya hawa waheshimiwa wafike hapa. Lakini wakaniuliza barabara zenu nzuri, maana zinaweza kukimbia gari kwa upesi. Nimeshukuru ya kwamba mumekwama na mumekuja kitabutabu. Kwa hivyo mumeona vile ziko, mtaongea nao na watajua ni kubaya. Mimi nalilia hizi barabara zishughulikiwe kwa upesi sana, zile vile zinatakikana, kwa sababu anga zetu hazitabiriki kwa sababu ya msitu, ili kwa sababu kuna nyesha nyesha, zile ujio wa maji ziangaliwe vizuri, ziwekwe culverts na bridge zinavyotakikana, ndio mkiweka lami iweze kudumu na zifanyiwe maintenance all the time, ukarabati wa kila wakati ili ziweze kudumu. Hata sisi tunataka kuonja lami, sisi tunataka kutembea kwa upesi na salama katika hizi barabara zetu. Hiyo hospitali usisahau, wakati unaongea na baba ya kwamba hata plasta ya Paris haiwezi kufanyiwa mtu pale. Tunarifaiwa saa yote kwenda Msambweni, Kwale na Kinango. Kwa hivyo tunaomba na sisi tuupgradiwe, ni hospitali ya kitambo, ni level 2 saa hii, ipewe boost ili tuweze kupata huduma nzuri katika ile hospitali. Kwa hivyo nawakaribisha sana wageni wetu leo, karibuni Shimba Hills Town, mwende mkahutubie wana Shimba Hills, mwambie words of hope, mueleze nyinyi kile mnaweza kufanya and how capable you are. Asante sana kwa kuwa hapa, na mimi nimesimama kidete ili kuomba na kuwarai kura zao tarehe 9 mwezi wa 8. Kama mama nikiwa nimesimama kuleta mabadiliko na kwamba nimejulia sana masuala ya biashara na pesa za kigeni. Nimesimama ili kusaidia vijana hawa na kuleta information. Nikijua information is power only if it's shared. Na wakati nitaenda kushare nao na kuwaelekeza katika kuinua biashara na uchumi wao. Nikikumbuka kwanza kuna mfuko wa wamama uko na woman rep. Niko karibu na woman rep and I want tutumia huo mfuko wa mama wangu wafikiwe na waweze kufaidi kwa mfuko huu unapeana 40 million per year, hata wamama wangu wakafaidike. Women Enterprises Fund that they never enjoy. Mama zangu hawajafurahia ugatuzi. That's a fact. Vijana wangu hawajafurahia ugatuzi. It is a fact. Wazee hivyo hivyo. Kwa hivyo this time round we want to enjoy it double. We want to be given double portions ndio tukaweze kufurahia na mo. Asante sana kwa kuja na wakaribisha ili mkaweze kuongea nao one on one, live live wakiona. Na ninajua hii iko press is on na iko live na inafikia baba right away. Na najua ataenda kutenda na atareact na wanakubo